Amani. Amani. Kichwa cha leo ni amani, peace. Peace. Kama unaandika mahali, andika amani. Leo hatuna mambo mengi ya amani. Bwana asifiwe. Tukisoma Wathesalonike wa pili 3:16 tutaona hili jina la amani. Thessalonian, chapter number 3, Second Thessalonian chapter number 3, the verse number 16. Tamuuliza ndugu yetu Baba wangu tusomee ni leo. Maana Biblia inasema nao. Nao ni jana ama ni leo?
Leo.
Ni leo. Kwa hivyo ili uzingatie amani, na ili amani ikuvae kama nguo unapotembea kila mahali, usipungukiwe na chochote kwa sababu ya amani. Mike, jaribu kuitengeneza mpaka iongee mzuri. Ukiangalia hili neno la amani, amani, Biblia inasema now the Lord of peace now. Kwa hivyo wale ambao wanajua kuzingatia amani ni wale wanaangalia siku ya leo. Kwa nini ninaongea haya? Ukiangalia jana na juzi na mtondo go huko, hautaweka amani, maana jana ulikwaruzwa, juzi ulikwazwa, juzi ulikwazwa. Sasa ukiweka siku ambazo zimeisha, amani haiwezi ikapatikana kwangu na kwako. Maana ninapoangalia jana, ninaangalia siku ambazo zimepita. Ninapoangalia siku ambazo zimepita, tangia mahali nimefika, sitapata jina hili la amani. Paulo ananena na Wathesalonike, anawaambia nao. Kwa nini anawaambia nao? Wameona mambo mazito. Kanisa hili la Wathesalonike ni kanisa wale ambao wamefanya survey ya Biblia, lilikaa katikati ya wachawi na waabudu ibilisi. Thessalonian Church walikaa katikati ya wale waabudu wa shetani. Thessalonian Church kwa sababu ya kupigwa kwa kimwili walipotesha watu wengi sana, walishuhudia vifo vingi kwa hili kanisa. Thessalonian ni kanisa ambalo wenyeji waliomboleza, wakaomboleza, wakaomboleza sana. Na kwa hivyo wakati wananenewa nao, wasahau yule alilala jana kama huyo tulilaza, wasahau yule alilala juzi, wasahau na yale ambayo yamepita. Now the Lord of peace. Kwa hivyo ikiwa kuna kitu ambacho kinahitajika katika ulimwengu, sio tu kwa kanisa, ni neno now the Lord of peace. Kiswahili inasema nini? Inataka sasa. Bwana tusaidie. Wale ambao watatembea na hili gurudumu la amani hawataangalia jana nilifanya, nilifanywa, nilitendwa, nilitenda. Wataangalia na sasa. Ni nani huyu? Sasa Bwana wa amani, the Lord of peace. Kwa hivyo amani, kuna huyu ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Yeye ndiye huyu amani. Bwana Yesu Kristo ndiye huyu amani. Kama kuna mwingine hakuna, yeye ndiye amani. Bwana asifiwe.
Unto the coming
Inasema at the very,
and the very
at the very God.
God of peace,
Angalia hilo neno, twende tu kwa taratibu mahala pale. Unaonaje hili neno baba wangu? Isoma sasa hivyo tu, at the very.
And the very God of peace sanctify you wholly. And I pray God, your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Mungu wa amani mwenyewe ni nani? Amani ni Mungu wa amani mwenyewe. Aha, inasema nini?
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili.
Kwa hivyo twaona mtumishi Paulo amenena waraka wa pili, the Lord of Peace. Amenena waraka wa kwanza, anasema namna gani? And the very God of peace. Kwa hivyo the Lord of peace, the God of peace. Kwa hivyo huyu Mungu wa amani, Bwana wa amani. Mkristo unayenisikia, ikiwa kuna jambo ambalo linasaidia maisha ya mtu yeyote, sio yule tu ameokoka, mtu yeyote kusonga mbele. Watu wanasema nimekwama, nimestagnant. Wengine wanasema ningine, wale wanasema wamekanyaga gamu. Lakini hatua ya mtu kusonga mbele ni kuwa na amani, kwa sababu kuna Mungu wa amani. Lakini amani ni kutoka leo. Bwana asifiwe. Maana nikigeuka jana nilikwazwa, nikigeuka jana niliumia. Wakati ambapo hili vazi la amani linatembea na mimi, huyo Yesu wa amani, huyo Mungu wa amani anatembea pamoja na mimi. Kwa hivyo tunahitaji amani kuliko vitu vingine vyote ambavyo vinahitajika. Maana nikikula nikule yoyote, lakini sina amani, bado sitarura. Sitarura inamaanisha vizuri, lakini sina amani, siwezi nikarura.
Vyote
Kurura ni kung'ara. Haleluya. Yaani nitumie vyote vyote vinavyotumiwa, ninywe asali, nile asali, lakini sina amani, nitaonekana bado sijang'ara, nitaonekana bado nimechakaa, kwa sababu gurudumu la maisha linalosongesha maisha yetu ni kuwa tu na Bwana wa amani na Mungu wa amani kwa kila jambo. Wakati mtu hana amani, Paulo ananena na huyu wa Thesalonika, anasema nini? Mtu huwa anachafuka moyo, anachafuka nafsi, anachafuka mwili. Nafsi zetu, atakaze mioyo yetu, atakaze miili yetu. Maisha ya mtu ambaye hana amani, ana uchafu kila mahali. Na ndiposa mtu akikosa amani anaweza fanya jambo lolote. Mawazo na fikra na miili inatakaswa kwa njia ya Roho Mtakatifu wakati mtu ana amani. Ukiona mtu hana amani, elewa hapa kuna uchafu, kuna mambo ya kila aina maovu yanaweza lipuka. Anaweza ongea green, anaweza ongea red, na ni yeye. Anaweza ongea white, anaweza ongea black, anaweza ongea maroon, anaweza ongea chochote, kwa sababu nafsi, moyo na mwili umechafuka, kwa maana hana amani. Na ili wakati wa kuja kwa Bwana Yesu Kristo tusiwe na hatia yoyote. Bwana asifiwe. Neighbor, ninakupenda, pia neighbor ninakupenda, lakini sijui kiwango chako wakati hauna amani unaongea nini? Nyumba noyo yo. Nyumba tu ndio inajua, na sana sana jikoni. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu amani ni chombo ambacho kinatusaidia kutembea na kumiliki. Hebu tusome Bible moja ya Kiingereza sababu hatuna masaa. Psalms 29, Zaburi 29:11. Bwana asifiwe. Tunabarikiwa na huyu Bwana na baraka zetu wakati ambapo tuna amani.
The more hauna amani, the more unapoteza baraka. Kwa maana mawazo na fikra zetu na miili yetu ina reflect fire, ina reflect moshi, inatoa moshi wakati hauna amani. Na ili upate ile baraka ya Bwana, uwe mtu ambaye watu wanasema na huyu amebarikiwa, wakati una amani. Wakati una amani, omba utajiri. Wakati una amani, omba kupanuliwa. Wakati una amani, hesabu hatua za vile ungehitaji mambo yako ipanuke. Wakati una amani, shikilia baraka majira bado una amani, kwa maana Mungu huwabariki watu wake. Amen. Wakati wana amani. Wako Tanzania wanasema niĩ ndikũmaka ũrĩa andũ mekuuga, niĩ ona ndiramaka we ũrĩa nyina wa ciana ũkuuga, niĩ ona ndiramaka ũrĩa we ithe wa ciana ũkuuga, bata nĩ atĩ Ngai nĩandathimĩte. Ni uongo. Bwana wa amani, Mungu wa amani anaachilia baraka wakati ambapo kuna amani. Haleluya. Amen. Salimia neighbor, mwambie ona rĩrĩa twana twaciaragwo tugaciarwo na thayũ, nĩ twahokoragwo twĩ twana tũhoreru. Yani wakati watoto wanazaliwa na wanazaliwa na amani, wale watoto wanakaa na hiyo amani. Mtoto amelala hivi. Wangapi wameobserve mtoto mdogo wa siku 3 kabla hajamaliza mwezi akiwa amelala mahali, uende ukae tu hivi mwangalie, na amelala na ni mtoto mdogo, ona nginya gakihuria. Yaani unaona anajaribu kutoa sauti na ni mdogo, na hajaongea na ni mtoto amezaliwa mdogo, na mwangalia tu na amelala mpaka unasikia anatoa sauti ya kilio. Na mwangalia tu unaona amebadilisha sura na amelala. Amebadilisha sura, unaona ni kama sura ya kufurahi, unaona hii ni sura kama ya vita. Ambia neighbor ni mazao wakati hakuna amani. Piga Yesu makofi mazuri kidogo. Ama ni mimi huwa ninafanyaga mambo mengine kisaikolojia sana. Na baraka tunayoipata wakati kuna amani, hiyo baraka ndio inadumu. Bwana na asifiwe. Haleluya. Soma Genesis 13:7 and 8. Tumalizie mahala pale. Kwa hivyo sasa tafuta amani sana sana. Amen. Tafuta amani sana. Bwana asifiwe. Angalia hili neno. Loti hana shida, lakini hatafuti njia ya amani. Abraham ameona Biblia inasema a quarrel between wale wachunga ng'ombe wa huyu na wale wachunga ng'ombe wa Loti.
Lot.
Abraham akamwambia, kuja hapa wewe Loti, tuna utajiri. Kwa nini tupiganie hii nchi? Kwa nini tupiganie hii nchi? Kwa nini tuwe na shida? Kwa nini tuwe na utofauti? Abraham ni mtu ambaye anajua njia za kutafuta kuleta amani. Na watu ambao wana njia za kutafuta kuleta amani. Bwana asifiwe. Maana mtu ambaye ana njia za kutafuta kuleta amani ndiye huyu ambaye Biblia inasema alipoondoka Loti, Mungu akamnenea. Bwana asifiwe. Na Mungu anamnenea, anamwangalia, angalia mapana ya hii nchi, angalia marefu ya hii nchi, nitaupa uzao wako. Na ili urithi uashiriwe, baraka ya urithi iashiriwe, inaashiriwa kwa wale ambao wana zile njia za kutafuta amani. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wanaelewa jinsi za kutafuta kuoro. Wana njia za kutafuta ugomvi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu tulisema the Lord of peace, the God of every peace. Bwana asifiwe.
The God of peace, the Lord of peace. Kumbe wakati ambapo Abrahamu ananenewa mapana ya nchi hii, marefu ya nchi hii, nitaupa uzao wako, kwa sababu tu alitafuta njia ya kuleta amani. Situwe watu wa njia za kutafuta amani. Lakini usiwe mtu wa kuangalia tu. Wewe unajua amani inahitajika, lakini kazi yako ni kuangalia. Loti hakuwa na shida, si tumeona hakuwa na shida, lakini hakuwa mtu wa kutafuta njia za amani, na yeye hakuwekewa agano na Mungu. Mungu anamwekea agano Abraham. Na mahali ambapo kuna ugomvi, wengine huwa sehemu ya shetani. Amen. Hata kule nyumbani msikuwe na ugomvi. Muthuri no atuĩke wa Ngai na mũtumia atuĩke rĩngĩ wa ngoma. No ti arĩa marĩ gũkũ marĩ Uganda. Pia Loti akiteremuka na utajiri wote katika maeneo ya Sodoma na Gomora, na aliingia kwa zile miji za ule mji, lakini alitoka na nini? Nani ana historia ya Loti alitoka na nini? Na wasichana wangapi? Sasa wale wafanyakazi na wale ng'ombe na yule mke wake akawa jiwe la chumvi. Bwana na asifiwe. Na moto ukawachoma wote. Bwana na asifiwe. Akawa mtu wa kupoteza. Akaja akakaa katika pango la Soari, wasichana wake wakampikia pombe, akazaa mtoto wa kwanza na msichana wake, mtoto wa pili na msichana wake wa pili, na hapo pakazaliwa kizazi ambacho hakikuendelea sana, kikaisha. Kwa hivyo ili jamii na kizazi kiendelee miaka na miaka, inategemea ni nani ambaye anajaribu kuleta njia za amani. Ili uone maporomoko, uone nyumba ikitingizwa. Unaona yule sio anaitwa bulldozer, anakuja anaanza kusukuma nyumba ya ghorofa kama 7. Si baba mnaona zikifanyika katika taifa, msiangalie vile zinafanyika.
Zingine
Fuata the roots. Mizizi ya mtu. Hana alama ya amani. Huyu ni Loti, lakini hana shida. Na ninaomba hakuna mtoto amezaliwa na baba yake kwa msichana wake. Hakuna. Nani alizaliwa na baba yake na tuko na yeye? Tungemuombea zote hapa. Amen. Ndiposa unaona milango zingine zinafunguka huko nje. Tusiangalie vile milango zinafunguka, tuangalie the roots. The roots. Kwa hivyo amani ndio inafanya Mungu aweke agano na wewe. Kumbe Abraham, covenant ya Abraham ya umuhimu sana, alikuwa mtu wa kutafuta njia ya kuleta amani. Na anamwambia Loti, kusiweko ugomvi katikati ya wachunga kondoo wako na wa. Lakini Loti aliongea. Kuna mahali mumesikia hiyo Biblia Loti aliongea. Yeye alikuwa mtu wa kunyamaa kila. Bulldozer yoke milioni 200 ikalia hapa kando inasukuma. Inasukuma. Unataka kuniambia huyo mtu ijapokuwa ako hai immediately gwetera. Angalia chanzo cha utajiri ambao ulifanya wapigane. Angalia mwisho wa ule utajiri wa Loti, na walipigana wale wafanyakazi kwa sababu nchi haiwatoshi. Bulldozer mavoko. Hey. Ambia mwenzako, kumbe amani ndio utajiri. Amen. Amani ndio. Kumbe wakati Mungu anakuambia angalia mapana ya nchi hii, angalia marefu ya nchi hii. Unapoangalia mapana na marefu ya nchi, inategemea kana kwamba wewe ni mtu wa kuanzilisha kuleta amani. Loti aliongea? Biblia yako inasema Loti aliongea? Akakimya. Wewe kimya tu. Tukisoma tuliambiwa sheria ya kukubali ni kunyamaza, lakini si jawabu. Ati sheria, wale ambao ni wasomi wanaelewa sheria ya kunyamaza ni kukubali. Ambia mwenzako, lakini sio njia ya kuleta utajiri. Amen. Si unajua kina niĩ ndaria nĩ njũĩ kũmbũrwo kũmbũrwo.
Si wengine wanasemaga hivyo, nikiongea makofi nitaomborwa kuombo na mashuti na magambuti. Bwana atusaidie. Amen. Lakini Loti alinyama. Hivyo ndivyo mnaona mjengo unajengwa mkubwa, nasikia kuna crack. Fuata msingi. Fuata msingi. Oh, peace. The God of that Yesu anasema katika Isaia, the Prince of Peace. Kwa hivyo kama unataka kuona mkifaulu jamii yenu, familia yenu, walete pamoja, waambie na sasa jamii yetu, mimi sitaki hiki kisirani muko naye, mtanisikia ama msinisikie, ninasema tuwe na umoja. Wakati unawanenea yale maneno, unahifadhi uzao wako. Amen. Bwana asifiwe. Wakati Abrahamu ananena hana watoto. Hey, Bwana asifiwe. Ya Loti ana watoto lakini Abrahamu hana. Kumbe Mungu huyu wetu anaweza kutuhifadhia uzazi, ana uzao, anaweza kutuhifadhia kizazi, anaweza kutuhifadhia the seed, kwa sababu ya kutafuta amani. Bwana asifiwe. Salimia neighbor, mwambie wakati kuna amani Mungu ananena. Wakati kuna amani Mungu ananena. Wakati hakuna amani shetani ananena. Sasa hivyo ni nani ananena sana katika maisha yako? Bwana atusaidie. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasema hivi, amani ndio ilifanya Mungu amnenee Abrahamu atakuwa baba wa mataifa. Naomba hapa kuwe na mama wa mataifa. Na kama hamtaki hata mimi baba nifanye niwe mama wa mataifa. Amen. Bwana asifiwe sana. Nataka hapa kuwe na baba wa taifa. Na mimi baba unifanye niwe baba wa taifa. Kwa sababu ya kutafuta hiyo njia ya kuondoa ugomvi, Abrahamu akanenewa na Mungu, akajenga madhabahu. Loti amejenga madhabahu gani? Uliza neighbor, Loti amejenga madhabahu. Ni kusimamisha madhabahu ya familia yanayopiga familia na umaskini. Unasimamisha madhabahuni haya madhabahu ya utajiri. Amen. Madhabahu yanayopiga jamii na divorce, unasimamisha madhabahu ya marriage kwa haya madhabahu. Madhabahu gani Loti alisimamisha? Uliza neighbor haku fanya utafiti kwa hii Biblia. Pastor Muroki, si unajua ni pastor. Tunajua bado ni chairman na ni pastor. Lakini madhabahu gani Loti alitengeneza? Loti alinenewa siku gani? Alinenewa. Ambia mwenzako, hivyo ndivyo Mungu alivyo, maana ni Mungu wa amani na marefu. Bwana barikiwa, kwa sababu chanzo cha baraka ni huyu Mungu wa amani. Amen. Oh, hallelujah. Si wengine wana gathering in December. Si wengine hufanya gathering. Tafuta amani. Usinyama. Ukinyamaza kaburudusa kanakuja tu hapo kwa hiyo mjengo. Kanakuja kwa hiyo marriage. Kanakuja kwa hiyo elimu. Kanakuja, yani kaburudosa kanakuja kwa hara. Angalia Loti alitoka na nini? Soari, miji ya Soari. Na Biblia inasema ilikuwa kama shamba la Edeni. Ama si Biblia inasema hivyo? Kama shamba la Edeni hapo mwanzo. Kwa hivyo ni mahali kuna baraka. Unaweza ishi CFF hapa na kuna baraka, lakini usiwe na baraka ya hapa. Niulize mimi. Haleluya. Nimehubiri miaka 20 Nyahururu. Nikajaribu kununua gari Suzuki Vitara 110,000. Sikupata. Tulifanya soko kama mbili. Tukapata 55, tukapata 40. Kanilemea sana. Haleluya. CFF kuna baraka. Zingatia amani. Amen. Na wakati unafika kwako, mapana na marefu kwako, hata kama nyumba ni kidogo, unaweka mguu mpaka unawekelea kwa ukuta na unajishikilia usianguke, uturehere hadhara. Bwana asifiwe sana. Yaani unapima, unasimama, unapima miguu mirefu kwa hiyo nyumba. Kwa biashara unapima ya katika ulimwengu wa kiroho, unaleta watu unawapima hivi, watakuwa wanaingia hivi, wanatoka hivi katika kiroho, kwa sababu kuna amani. Lakini wakati kuna ugomvi, fuata Loti. Alitoka na nani? Kama hakuna amani, makurugiraire joy kai tuigue wega.
Urona atia dadi wa Kipuruguri? Airĩtu aku magĩkũrugĩra njohi. Unaonaje dadi? Ikaingĩra mwe? Kaingĩra mwĩrĩ. Nginya dadi auga ndĩngĩingĩra, ndangĩtĩkĩra ũhoro ũcio, haiwezi ikaingia hiyo pombe. Amen. Haleluya. Kuna mambo inafanyika haujui. Unasema na kweli sikuwa ninajua. Kumbe amani ndio inatupatia mawazo yaliyo timamu. Uliza neighbor, unaonaje sasa? Utakuwa Abrahamu ama utasema lakini nitajua tu kitaumana tu. Najua tu utaniita vile unaniita, unaniitaga Ishembe, Mkwajo, unaniita Dhahani. Ninajua vile, wacha kujua vile maana now the road sio ja, si hiyo maneno iko mzuri. Sio ja, tafuta. Tafuta. Na Biblia inasema tafuta kuwa na amani na watu. Na Yesu alisema namna gani? John 14:27. Hatutasoma hiyo, tumemaliza. Mimi nataja tu, tutasoma siku nyingine. Nawaachia amani ya. Angalia sasa amani. Nawaachia amani yangu na sio kama amani mpatayo katika ulimwengu. Haleluya. Naona Loti akipikiwa pombe na hajui shosho. Shosho, hebu angalia huyo mzee. Na alikuwa mzee by the way. Unaona atia dadi witũ wa Kĩbũrũri? Kama ũngĩ ũrona atĩa ati mũthuri ũcio Loti akimeria, akameza tu. Akameza. Alipozaa hawa watoto hawana majina yao ni Amori, Amoni. Nchi ambayo ilipigana na watu wa Mungu. Saa ingine anasema hawa watoto wangu ni kama Hutu na tu. Waachane na hiyo maneno. Zingatia amani. Simama na miguu yako sasa. Nataka uweke nguzo ya amani kwa dakika mbili tu. Kwa jamii yako, kwa familia yako, simama tu uweke nguzo, utaje maneno ya amani, maana amani ndiyo huleta baraka. Amen. Taja tu maneno mawili, uweke nguzo ya amani. Maana baada ya hapa kuna mambo ambayo Mungu atayanena na wewe. Kuna baraka ambazo Mungu ataziashiria kwako. Wakarama ya katayazaya hushaka rama karama shanda raba shakarama rima karaba bushanda rama kuyataba saraba shakarama mekarama kutarama shanda rama shikirama rabishakarama repaso karama shanda bezuri bashanda raba kutarima shanda rabazaya riba boshika rama kutarama shanda razuka rima kuyuta zaka. Yes, la bushanda bizaya rikarama shada bazaya riba shanda rabi karama. Yes, la bushanda yazima rakushanda bazaka rama kutaraba shanda. Tuwe na moyo wa Abrahamu, moyo wa kutafuta amani, moyo wa kuondoa ugomvi. Tusiwe kama Loti mwenye kunyamaza, haongei chochote, hana neno lolote la kutafuta amani kwa kizazi chake. Oh, bayanazika tatayazipa rabazukana makana makotarama sekema kushuka bazuna. Mizizi yetu Baba, kama haikuwa na amani mahali tulizaliwa, kama hapakuwekwa msingi wa amani, tunang'oa kila misingi iliyosimamishwa, tunang'oa kila misingi iliyowekwa, tunang'oa kila misingi iliyowekwa, misingi ambayo ni ya kupinga boma, misingi ambayo ni ya kupinga ndoa, misingi ambayo ni ya kupinga elimu, misingi ambayo ni ya kupinga kuinuliwa, misingi ambayo ni ya kupinga kuinuka, misingi ambayo ni ya kupata utajiri wa mapana na marefu, utajiri wa kumiliki katika jina la Yesu. Rabaya zina shakarama oh sharalazaya ipapapaya zapa reketeribasaya. Nena nami, nena nami Baba, nena nami Jehova, kama Vile ulinena na Abrahamu baada ya kuondoa ugomvi katikati yake. Osharama katara zekina makuta ya tandabazo ramashekeriba hepe ya vuta ya zanda rikana makuta razaka hesharoza ya bika riba ya bona shanda riba bozokoya rimakayanda repokoroka zina shande. Baba yetu na Mungu wetu, mtatafuta malango ya amani, tutatafuta milango na malango ya amani, tutatafuta milango na malango ya amani katika jina la Yesu. Maana kumbe Abrahamu uliona moyo wa mtu aliye na maneno ya amani, ukamwekea amani, ikaleta ushindi kwa kizazi chake. Mchana wa leo, Baba Mungu, tunabomoa misingi yote ambayo iliwekwa ya jadi, ambayo haitaki amani. Oh, Jehova, rakunaya zamba angĩ matuĩkaga shaitani magatuĩka igai rĩake nĩ tondũ wa kwaga thayũ. Ngai tũteithie ũmũthĩ, tusaidie leo, ili Baba yetu na Mungu wetu tusikose kuwa na amani, tusikose kuweka amani. Shakayatayabo hepapazaya ekeribalabashande ipatayazande roshekeza hepakarama Jehova rikoraba shandarabazaya rikana makuta rikana mazaya rikana makuta rikana mazaya rikana mazeke rikana mataya shekerimaka zopokariza rokoyodaima shikiri baba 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 zaya. Oh my God. Iposotoka iposora shataya zaya riba. Yes, alikora mashazambaraba. Kumbe Baba ndiposa hatukunenewa mashata paya zina. Kumbe ndiposa hatukusimamisha madhabahu yoyote ya kukubaliana na neno lako. Kumbe hatukuinua dhabihu yoyote. Kumbe hatukuinua msingi wowote wa kutetea kizazi chetu. Kumbe ndiposa hatukusikia sauti yako. My God. Sharababazayariba. Yes. Tuokoe na huu mtego wa Loti Baba. Yesu, tuokoe na huu mtego wa Loti. Tuokoe na huu mtego leo Baba. Tuokoe na huu mtego Jehova. Yesu, tunaomba tusaidie. Tuwe watu wa kuondoa ugomvi, tuwe watu wa kusimamisha maagano na maagano mapya katika jina la Yesu. Oh my God. Pokea amani sasa. Inua tu mikono yako, pokea amani. Nasikia amani na God of peace. The God of peace, the Prince of Peace. Jesus Christ is the Prince of Peace. Yereba mama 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 ya baya zanda ya makaya baza riba ba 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 ya zaya raba shara zaya makarabazaya. Naona nguvu ya amani inashuka. Nguvu ya amani ndiyo hiyo. Mtoto Asha, huyo mtoto ashikwe na mama yake. Raba shokora za mara mama mama, pokea hiyo nguvu ninahisi iko hapa ya amani. Hatutazaa kama Loti. Nguvu ziko hapa, mazao ya kupotesha kila kitu kwa siku moja, watoto kupoteza mali. Yes. Pokea hiyo nguvu iko hapa. Unaweza kaa mahali pana utajiri lakini utoke bila kitu.
Wewe iwe tu utajiri wako ulipeleka mahali ukaugua kama Loti. God of heaven, God of peace, the Lord of peace. Tembea kwa hii boma, tembea kwa hii kazi, tembea kwa hii ndoa, tembea kwa hii jamii, tembea kwa hii familia. The Lord of peace, the God of peace, the Prince of Peace. Ulisema sio kama ile ulimwengu unapatia watu. Oh, Ngai. Yes. Hiyo ni nguvu inashuka sasa. Usio hinya. Ndio hiyo nguvu. Ndio hiyo. Mara ya kwanza ndio hiyo nguvu. The God of peace, the Lord of peace, the Prince of Peace. Mara ya pili pokea hiyo nguvu. Daudi alielewa huyu mwenye baraka akinibariki amani, ndio hiyo baraka nimepata. Pokea hiyo nguvu. Mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Mara ya saba iliyo na ukamilifu wa Mungu, ndio hiyo amani, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo amani, ndio hiyo, ndio hiyo amani, ndio hiyo nguvu. Ndio hiyo nguvu, mara nyingine ya amani, ndio hiyo. Pokea, ndio hiyo. Nasikia nguvu iko hapa ndani kabisa, ndio hiyo nguvu iko. Yes. Rabasha rabasaya rabasaya raba. Hiyo wingu ninasikia limeshuka kwa ajili za ajabu, kwa jina la Yesu. Mara ya kwanza limeshuka, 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 limeshuka. Nasikia kuna kizazi umejikuta kwa kizazi kama hiki cha Loti, lakini haukuelewa ni the root. Kimbia kwa madhabahu,